Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Na Mungu akubariki sana kwa kufungua channel yangu ya YouTube. Kwa majina yangu naitwa Amon Mandele. Na ili uweze kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usahau kusubscribe, lakini pia kama umebarikiwa na mafundisho haya, usahau kuwashirikisha watu wengine. Na leo tutakwenda kujifunza kichwa chenye ujumbe unasema upendo ni uchaguzi. Love is a choice. Upendo ni uchaguzi. Upendo ni uchaguzi. Hakuna uhusiano. Kupenda hakuna uhusiano na hisia au namna unavyojisikia, bali ni uchaguzi. Upendo ambao unavutwa na vitu fulani kwa mtu, kwa vitu fulani kwa mtu, huo upendo ni feki. Huo upendo ni feki. Niwahi fundisha mafundisho kwamba upendo wa kweli hauna masharti. Kuna watu wengi ambao wameingia kwenye mahusiano kwa kuangalia vitu ambavyo sio vya msingi, kwa kuangalia vitu ambavyo sio msingi, kwa kuangalia maumbile, kwa kuangalia macho, sio kwa kuangalia pua, ana umbo la Kihehe, ana umbo sio la Kibena, ana umbo sio la mnagani, vyovyote vile ambavyo watu wengi wanaviangalia, ana mweupe au nini, ni vitu ambavyo sio vya msingi. Na upendo wa namna hiyo, kuna uwezekano mkubwa sana wa upendo usidumu, kwa sababu hivyo vitu ambavyo unaviangalia vikiondoka, basi itakuwa ndio mwisho wa upendo, ndio mwisho wa upendo. Upendo wa kweli hauna masharti. Upendo wa kweli hauna vigezo, bali upendo ni uchaguzi. Upendo ni uamuzi. Love is a choice. Love is a decision. Is a decision. Is a decision. Love is a choice. Upendo ni uchaguzi. Upendo ni uchaguzi. Upendo usio na masharti huwa unadumu, lakini upendo ulio na masharti huwa haudumu. Huwa haudumu. Kama wewe ulimpenda binti kwa sababu alikuwa ni English figure, baada ya kujifungua inawezekana asiwe hivyo ambavyo alivyokuwa kabla. Inawezekana akanenepa, na ndivyo ambavyo inatokea kwa wanawake wengi baada ya kuzaa mtoto mmoja, wengi wananenepa. Sasa ulimpenda akiwa English, akiwa na umbo la kizungu, lakini sasa amenenepa. Manake kama upendo wako ulikuwa umejengwa kwenye wembamba aliokuwa nao, manake hautampenda tena. Utaanza kutafuta wengine walio wembamba. Utaanza kutafuta wale wembamba. Kama unampenda mtu kwa sababu ya hela, manake akiwa hana hela unaachana naye. Upendo utakuwa ndio umeishia hapo. Narudia tena, upendo ni uchaguzi. Upendo ni uchaguzi. Upendo ni uchaguzi. Upendo hauna uhusiano na hisia. Upendo hauna uhusiano na kitu chochote kile. Upendo ni uchaguzi. Unafanya maamuzi, unafanya uchaguzi kumpenda huyu jinsi alivyo. Jinsi alivyo ni uchaguzi. Ni uchaguzi. Kama wewe ni mwanaume umeoa, sio kwamba inawezekana kwamba huyu uliyemwoa ni mzuri kuliko wanawake wengine wote, lakini umechagua kumpenda huyu. Kwa hata kama watakuja watu wengine, mabinti wengine ambao kibinadamu kwamba ni wazuri kuliko hao, kwa maana ya mtazamo wa nje, kwa maana ya mtazamo wa nje, bado wewe utasimama kwenye msimamo wako ule ule kwamba mimi nimeamua, nimechagua kumpenda huyu, nimeamua kumpenda huyu kati ya wanawake wengine wote. Kwa wanawake wengine hawatakubabaisha, wanaume wengine hawatakubabaisha, maana wewe ulichagua kumpenda huyu. Narudia tena, upendo ni uchaguzi. Havina uhusiano na umbile, havina uhusiano na ngozi, havina uhusiano sijui na nini, havina uhusiano na wakati mwingine hata na kabila. Upendo ni uchaguzi. Upendo ni uchaguzi. Waefeso 5:25 nasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Cha ajabu, Biblia haijasema kwamba unatakiwa kumwoa unayempenda. Hakuna sehemu yote kwenye Biblia ambayo inazungumzia kwamba unatakiwa kumwoa unayempenda. Haijasema hivyo. Lakini inachosema kwamba ukishaoa umepewa sharti moja, kumpenda huyo uliyemwoa, kumpenda huyo uliyemwoa. Enyi waume wapendeni wake zenu. Enyi waume wapendeni wake zenu. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Kama Kristo alivyolipenda kanisa.
Ukimpenda mtu yoyote kwa sababu yoyote yule, huo upendo ni feki na huo upendo hautadumu. Huo upendo hautadumu. Na ndio maana tunashuhudia majanga mengi kwenye ndoa, tunashuhudia majanga mengi kwenye mahusiano. Mtu ambaye alikwambia kwamba nakupenda, mtu ambaye alikwambia kwamba halali usingizi kwa ajili yako, mtu ambaye alikwambia kwamba yuko tayari kufa kwa ajili yako, kufumba na kufumbua anasema kwamba sikutaki. Kwa inawezekana kabisa upendo alikuwa anautaja ulikuwa ni feki na ulisimama kwenye vitu ambavyo sio vya msingi, sio vya msingi, sio vya msingi. Narudia tena, upendo ni uchaguzi. Upendo ni uchaguzi. Havina uhusiano na hisia, havina uhusiano na mihemko. Upendo ni uchaguzi. Na ndio maana Yesu akasema, mmesikia kwamba imeandikwa hivi, lakini mimi nawaambia maadui wapendeni maadui zenu. Maadui, pendeni maadui zenu. Upendo ni uamuzi. Unaamua kumpenda Mungu, wewe mwenyewe unafanya uchaguzi wa kumpenda Mungu. Wewe mwenyewe unafanya uchaguzi wa kumpenda huyo mtu ambaye kibinadamu ana mapungufu mengi. Upendo ni uchaguzi. Havina uhusiano na jinsi ambavyo unajisikia. Havina uhusiano na jinsi ambavyo unajisikia. Na chini ya jua hakuna hata mmoja ambaye hapendeki. Kila mtu chini ya jua anapendeka. Hakuna mtu ambaye anapendeka. Hakuna mtu ambaye hapendeki. Kila mtu anapendeka. Kila mtu anapendeka. Kwa upendo ni uchaguzi. Upendo ni uchaguzi. Havina uhusiano na hisia. Havina uhusiano na muonekano wa nje. Na hata hivyo upendo, uzuri wa mtu upo ndani, uzuri wa mtu haupo nje. Uzuri wa mtu haupo nje. Uzuri wa mtu upo ndani. Kuna watu wengine ambao ni wazuri kwa nje, lakini ndani yao ni wabaya, wabaya kupita kawaida. Usiowe sura, usiowe sura. Sura inaweza kudanganya. Kuna mwalimu wangu mmoja, rafiki yangu, ambaye alikuwa ananiambia siku moja akasema, Bwana Mandele, niko kwenye hot soup. Lakini watu huko wanamsifia kwamba mwalimu umeoa kifaa, umeoa mke white kifaa. Lakini yeye ananiambia kwamba yuko kwenye hot soup, yuko kwenye supu ya moto. Maana yake alikuwa anateseka wakati watu wanasema kwamba ameoa kifaa, lakini ndani anateseka. Ninarudia tena, upendo ni uchaguzi, na hakuna mtu chini ya jua ambaye hapendeki. Hakuna mtu chini ya jua ambaye hapendeki. Biblia haijawahi sema kwamba umuoe unayempenda. Biblia haijasema hivyo. Lakini imetupa sharti moja kwamba baada ya kuoa, enyi waume wapendeni wake zenu, enyi wake wapendeni waume zenu, wapendeni waume zenu, wapendeni waume zenu, enyi waume wapendeni wake waume zenu. Biblia haijawahi sema kwamba umpende, umuoe unayempenda. Lakini ukishaoa sharti umpende huyo uliomuoa. Sharti umpende huyo uliomuoa. Upendo ni uchaguzi. Mungu akubariki sana kwa kusikiza mafundisho haya. Kumbuka, narudia tena, upendo ni uchaguzi. Havina uhusiano na jinsi unavyojia na hisia, havina uhusiano na mihemko, havina uhusiano na kitu chochote kile cha nje. Upendo ni uchaguzi. Upendo ni uchaguzi. Upendo ni uchaguzi. Kama wewe ni mwanaume, mabinti wako wengi, mabinti wako wengi, na wengine wataendelea kuzaliwa. Inawezekana kwa maana ya kibinadamu wakaonekana kwamba ni wazuri kuliko huyo uliye naye, lakini wewe umechagua kumpenda, umechagua kumwoa huyo, umeamua kumwoa huyo. Kwa mabinti wengine hawatakubabaisha kama unajua ukweli huu. Watu wengine wanaokuzunguka hawatakubabaisha kama unajua ukweli huu kwamba upendo ni uchaguzi. Kati ya wanawake wengi waliopo chini ya jua, nilichagua kumpenda huyu, niliamua kumpenda huyu. Na wewe pia kama ni mwanamke pia, kati ya wanaume wengi chini ya jua ulikubaliana na huyu, ulichagua kumpenda huyu, ulichagua kuolewa na huyu. Kwa watu wengine hawana nafasi kwenye maisha yako, watu wengine hawana nafasi kwenye ndoa yako, watu wengine hawana nafasi kwenye ndoa yako. Upendo ni uchaguzi, havina uhusiano na hisia. Narudia tena, upendo ni uchaguzi, na hakuna mtu chini ya jua ambaye hapendeki. Everyone is lovable. Kila mtu anapendeka, kila mtu anapendeka. Mungu akusaidie, Mungu akutie nguvu, na Roho Mtakatifu akupe neema ya kufanya uchaguzi sahihi katika jina la Yesu. Na ili uweze kuendelea kupata mafundisho yote ambayo ninapost kwenye channel yangu ya YouTube, basi usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe. Lakini pia kama ubarikiwa na mafundisho haya, usisahau kuwashirikisha watu wengine. Uwe na siku njema.
Jina la Yesu, jina lenye uweza,